Mtazamaji wa AVmediatz, tupo Kawe hapa Mzimuni, Kawe Maringo hapa. Tuko na bro hapa. Bro unaitwa nani?
Mimi naitwa Mark Joseph Kasenga.
Ni dereva bajaji hapa.
Ya dereva bajaji wa Malingo hapo.
Ndio.
Na Kawe nzima kwa ujumla hapo.
Na Kawe nzima kwa ujumla. Usiku mkiwa mnafanya kazi zenu za kujipatia riziki, mnakutana na changamoto gani ambazo zinawafanya mpaka muda mwingine labda ulikuwa umeplan leo nifanye kazi mpaka saa 8 usiku, lakini unaamua bora niishie saa 4 nirudi nyumbani nikapumzike kwa sababu naweza kupata matatizo. Ni changamoto gani hapa ambazo mnazipitia?
Bwana kaka, nikikwambia changamoto kubwa ambayo sisi tunaipata kwanza sasa hivi kama madereva tuna hofu. Abiria kama abiria pia nao wana hofu. Kiufupi wote sasa hivi hatuaminiani. Sio, unanielewa vizuri hapo? Yaani hiyo ndio changamoto kubwa. Unajikuta nalazimika mimi kwenda kupaki bajaji saa 1 saa 2 kwa sababu ya kuhofia naweza kapakiza panya road. Kuhofia naweza nikakutana na panya road. Kuhofia huyo abiria nilompakiza pengine ana ushirikiano na kitu chochote cha uvunjifu wa sheria. Umeona? Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Unajikuta kimfano kama sasa hivi madereva sisi tumeingia mikataba, unakuta una bajaji ya mkataba. Mkataba unahitaji 20,000 kwa siku. Mzee na familia, au sio? 20,000 patikane, ila mafuta patikane. Umenielewa? Sasa tunashindwa kutokana na changamoto hii sasa hivi iliyotupata. Tunapata shida sana. Yaani mimi hapo kiukweli mimi naumia sana. Mwanzo tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 6. Tena unaongea na abiria, mnaenda mnacheka, mnafurahi, lakini sasa hivi hiyo kitu haipo. Panya Road wameharibu kila kitu she. Kabisa, yani amani yote wameipoteza sasa hivi.
Na kwa kuwa wewe ni mwenyeji hapa, dereva bajaji muda mrefu, labda kwa uchunguzi wenu wenyewe kama madereva bajaji, hawa watu ambao wanakuja kuleta hizi shida ni vijana wa humu humu Kawe au wanatokea nje ya Kawe?
Share asilimia kubwa mtu ambaye anakuja kufanya tukio maeneo ya kimfano sehemu nyingine kwenda nyingine, mara nyingi sana wanakuwa wageni kutoka mbali. Lakini tunajiuliza wageni hao wanajuaje? Kwa lazima kutakuwepo na watu ambao wacholalada wale watakuwepo. Mgeni hawezi kuja kwako kupavamia kama hajui issue nzima ilivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hata humu Kawe humu wamo.
Hata Kawe humu wamo.
Humu watakuwemo wamo. Umenielewa sijui vizuri? Kwa sababu haiwezekani kila unapokwenda sehemu lazima kuna mwenyeji wako. Wewe huwezi kutoka hapa uende Mwanza pasipokuwa na mwenyeji, lazima kuna mwenyeji wako.
Wewe kwa maoni yako na jinsi unavyoona hii mienendo inavyozidi, vitu vinakuwa vingi, unaishaurije serikali?
Serikali cha kwanza mimi naishauri. Kwanza nafurahi imetuletea shirikishi mtaani. Cha kwanza naipongeza. Lakini mimi niko na shauri hii serikali iwe inateua hata askari kadhaa kuwafundisha mbinu ya kukabiliana na nani na wahalifu hawa sungusungu. Waweke hata darasa kwamba leo tuna siku fulani sungusungu wote tunakutana, wanapewa somo. Shehe, sungusungu wetu ambao wapo mtaani tunazoana tu. Twendeni leo, twendeni, twendeni leo, twendeni. Lakini unaweza ukajikuta kwamba hata jambazi akiwa mmoja anaweza kawazidi nani sungusungu, kwa sababu hawana mbinu yoyote ya kufanyaje, ya kukabiliana na nini na ujambazi. Inaweza kapigwa hata baruti she, sungusungu akala kona, kwa sababu hawana nini, hawana experience ya kujua kwamba hii ni bunduki au baruti. Sasa hapo itakuwa sawa na bure. Umeelewa? Mimi nilikuwa nashauri serikali itafute hata kipindi cha bwana sungusungu wakawe. Leo tunakaa nao tunawaelekeza, jamani, mnaona hii iko hivi, iko hivi, kukabiliana na nini hivi hivi, at least itapunguza. Ili hata kipigwa baruti sungusungu ajue hii tuliambiwa baruti, tumvamieni muongo na baruti huyu. Lakini sasa hivi shehe kipigwa baruti hapa asimami. Asimami mtu, akai mtu. Sasa hapo sungusungu tawalaumu kiukweli. Alafu tukizungumzia labda polisi. Kiukweli Kawe kuna kituo cha polisi. Lakini mimi polisi upande mwingine siwezi kuwalaumu. Kwa sababu wale jamaa wanapokuja hawatoi taarifa. Unakuta polisi wapo sehemu nyingine, labda wanafuatilia jambo lingine, huku wameingia. Sasa polisi hapo tutakuwa tunawalaumu kwa sababu jamaa hawatoi nini taarifa.
Na pengine labda weza ukaomba labda polisi waongezwe labda kwenye kituo,
Yaani sio polisi tu, waongeze hata na wanajeshi
wanajeshi waje
kitaani hapo, wazunguke watusafishie shehe, amani irudi. Sasa hivi amani hamna. Mimi naongea na wewe hapa, natamani sasa hivi hapa tumalize mahojiano, mimi ni washabaji niondoke, muda ushachafuka sasa hivi.
saa 11 hii uondoke urudi nyumbani.
Ndio, panya road shehe hivyo sawa.
Hatari.